Dakika 90 za kibabe zinamalizika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans ndo waliokuwa wenyeji wa mchezo na hivi sasa wanashikilia nafasi ya pili kunako msimamo wa VPL wakiwa wamecheza michezo 27, wakati huo Simba wako katika nafasi ya kwanza kunako msimamo huo wakiwa na alama 58 mara baada ya kucheza michezo 24, na mchezo wa 25 ni siku ya Jumanne dhidi ya Dodoma Jiji kunako dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mchezo aina gani? Je, wataongeza nafasi ama watapunguzwa kasi? Ndo tayari wako kileleni mwa msimamo. Haji Sunday Manara mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam, Young Africans kuweza kubugizwa kwa bao moja lilofungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika 86 ya mchezo. Bonge moja la bao amelifunga kutoka mita karibia 35 za uwanja, piga bonge moja la shuti na kumshinda mlinda mlango Farouk Shikalo. Lakini ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye Instagram yake, amesema endeleeni kuongopea kila siku, lakini ukweli timu lenu bovu na bado hampo tayari kuwa bingwa, labda 2030. Always nawaambia tengenezeni timu na muache kushindana na Simba, hamsikii. Kiko wapi sasa? Shukran Azam, my second team, melikosha hili taifa. Mara baada ya kuandika ama kuweza kumalizika kwa mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute, pige ni kupige. Kwangu mimi man of the match ni Bryson Raphael, yule ni mind game na aina ya mechi ambayo unashindwa kutenganisha sana baina ya Young Africans na Azam. Timu zote mbili zilikosa ubora stahiki katika robo ya tatu ya mwisho ya uwanja kwa pasi sahihi, movement sahihi na maamuzi sahihi mpaka pale Prince Mpumelelo Dube alipoamua kufanya maamuzi yake pekee. Lakini kati ya viungo wanne Bryson Mudhahiri, Mukoko pamoja na Carlinhos, basi ni huyo Mreno ndio ameonyesha kiungo anayekidhi mahitaji ya kucheza timu kubwa. Maamuzi yake, pasi zake, utulivu na kucheza nafasi yake alifanya kwa usahihi sana mpaka pale alipotolewa, kitu ambacho pia hauwezi kudai kujitoa uwanjani. Kile eneo la nyasi walifika. Yes, muda mwingine walicheza rafu, sio lazima walikosa ubunifu tu pekee. Mabeki wote wanne wakati Amoa, Agrey, Job pamoja na Shaibu, labda kama hawakuulizwa maswali magumu sana, lakini tofauti hapo, chochote walichoulizwa walijibu vizuri sana. Shaibu Ninja alisafisha kila hatari iliyojitokeza langoni mwa Young Africans. Job alifanya utulivu sana hasa kwenye kuanzisha mipira ya nyuma. Prince Mpumelelo Dube katika mechi ambayo pia ameonekana inaisha sare, unahitaji mchezaji mkubwa kuonesha ukubwa na kuchukua maamuzi yake binafsi. Akili yake ilifanya kazi haraka sana na kuokota second balls na kupiga haraka sana langoni. Hapo unampa pongezi kwa kitendo hicho. Lakini Farouk Shikalo sijui ataiangaliaje kwenye kioo ama atajiangaliaje kwenye kioo ule mpira, licha ya kupigwa vizuri na Dube alitakiwa kuokoa bila shaka lolote, na ndio maana hata ukimwangalia usoni unaona jinsi anavyojilaumu mpira ule kuweza kumpita. Lakini mabeki wawili wa pembeni wa Young Africans bado wanahitaji kuboresha sana tena sana. Kwa soka la kushambulia unahitaji kuwa bora zaidi kwenye kushambulia. Idi Seleman Nado na bahati sana, siku nyingine yeyote mwamuzi anafunika tuta. Hakuna namna ambayo Nado alikuwa anaucheza mpira bali alifika kwenye mwili wa Yakub. Lakini jambo jingine, sahau goli lake Prince Mpumelelo ni mchezaji mzuri sana kaka yangu. Popote kazi unayo, ofa zinakuja najua. Full time Young Africans 0 Azam Football Club wanalambana kwa Chamazi moja, bao likifungwa na Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme. Mimi naitwa Maestro, karibu vile hapa Extra Online TV, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo.